Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na wakimbizi Filippo Grandi ametembelea katika kambi ya wakimbizi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuhimiza mchango wa msaada wa dola bilioni 1.7 kama msaada wa nchi hiyo inayokabiliwa na mgogoro.
Operations, refugee operations, humanitarian operations in the Democratic Republic of Congo continue to be underfunded everywhere.
Januari mwaka huu, shirika la kimataifa linalohusika na masuala ya uhamiaji la IOM lilisema mgogoro katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umefikia pabaya na kusema nchi hiyo sasa inahitaji msaada wa dola bilioni 1.68.
Hakukuwa vita seme ya masasi, hapana, ilikuwa tu vita kuingia mnyumba, wanakuchomola mtu wanabeba. Banaume zaidi ndio walikuwa wanabeba huko Burundi.
Nchi wahisani zinakutana mjini Geneva Aprili 13 kwa lengo la kupatikana kwa kiasi hicho cha fedha. Hata hivyo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikisisitiza mgogoro huo unakuzwa kwa makusudi.